Mpendwa msikilizaji, popote ulipo na kusalimu, ujambo? Masaa haya ningependa kushirikiana nawe katika kujifunza neno la Mungu. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, na kukaribisha sana ili uandamane nami katika fundisho ambalo Mungu amenisaidia kuliandaa ili niweze kujifunza pamoja nawe. Jioni ya leo, kama nilivyokuahidi, ni ya kwamba ningependa kwa neema ya Mungu tushirikiane pamoja. Kwa hivyo kabla ya kuingia kwenye neno, mpendwa msikilizaji, ningependa tuweze kuomba. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa sababu umenipatia nafasi kuongea na msikilizaji mpendwa kuhusu neno lako ambalo liko katika maandiko na ambalo tunaenda kujifunza kupitia kwa wimbo usemao katika wenye dhambi ndimi mkuu wao. Baba, kwa jina la Yesu naomba uitakase midomo yangu ili niweze kunena yatokayo kwako, na hayo nitakayonena naomba yakamuelekeze msikilizaji mpendwa katika upendo wa Kristo, na hata nami pia vivyo hivyo mazungumzo hayo au mafunzo hayo yanielekeze katika upendo wa Kristo. Sema nami, sema na wasikilizaji, kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Msikilizaji mpendwa, kama vile ambavyo nimekwisha kuomba, ni ya kwamba ningependa fundisho letu liwe limejengwa katika wimbo usemao katika wenye dhambi ndimi mkuu wao. Wimbo, mpendwa msikilizaji, ulitungwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa William Makam. William huyu Makam alisaliwa mwaka wa 1793 na akafa mwaka wa 1870. Alisaliwa katika nchi itwayo Ireland. Mpendwa msikilizaji, mtu huyu alikuwa ni mwalimu tena ni muuzaji wa vitabu. Roho wa Mungu alimjia akautunga wimbo ambao baadaye tutakuja kuangalia maana ya wimbo huo ni nini. Kama kawaida yangu, msikilizaji mpendwa, nitapenda kuimba wimbo huo kwa lugha ya Kiswahili. Sitaimba kwa Kiingereza, ingawa uliandikwa kwa lugha ya Kiingereza, baadaye ukatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Nami pia kwa kuwezeshwa na Mungu nikatafsiri kwa lugha yangu ya mama ya Kimeru. Kwa hivyo nitaimba lugha mbili, Kiswahili pia niimbe kwa lugha ya Kimeru. Hebu kwanza nianze kwa Kiswahili. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu niupate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumu la milele, lililonitafuta, ingawa sikumpenda. Ingawa ni mubaya, Kristo ni vyote kwangu. Ajua haja zangu, huzuni Zangu zake hata katika vita, akiwapo salama. Mpendwa msikilizaji, ningependa sasa niimbe kwa lugha ya Kimeru kama vile ambavyo Roho wa Mungu aliniwezesha kutafsiri. Kiri bonthe baneja nene mone ne wao ende Yesu neyere arakwa nionto bwakwa aretura tharike nekenda mbo ne mwoyo. Wendo bwako ligaria, wendo bwawe bonene, wendo bote na muthia, ne wendo waguturia, boria ni bwambo nere, rĩrĩa ntaiye Mwathani. Amwe no thoko bwakwa, Jesu nĩang'anĩte, na iyemo matu yakwa, amwe na kwithikira, ona rĩrĩa kũrĩ ndwa, mbithairwa ndĩ mayega. Mpendwa msikilizaji, wimbo huu unanipendeza sana na ninashukuru Mungu kwa sababu ya huyu mtu aliyeongoza kutunga wimbo huu ambaye nimewaambia kwamba alikuwa anaitwa William Makam. Huyu mtunzi wa wimbo huu aliongozwa na Mungu akaweka maneno ya ajabu sana ambayo kwanza ningependa tuangalie katika wimbo, maneno hayo aliyoweka katika wimbo, kisha baadaye tutakuja kuona ni wapi alisoma katika Biblia maneno ambayo yalimuongoza kutunga wimbo huu. Lakini kwanza hebu tutafakari wimbo huu. Ni ya kwamba anasema katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Huyu ni William anasema maneno hayo akiongozwa na Roho wa Mungu ya kwamba katika wenye dhambi ndimi mkuu wao. Alijiona ya kwamba ni mwenye dhambi. Ukienda katika video zangu utapata nikielezea wimbo ule, wimbo kwa Kiingereza Amazing Grace, na wimbo huu nikautafsiri kwa lugha ya Kimeru. Wimbo huu hata mtunzi mwenyewe alijiona ya kwamba ni mwenye dhambi na akatambua ya kwamba ni neema ya Kristo ambayo ilimuokoa wakati alikuwa kipofu, kipofu katika macho ya kiroho, akafumbuliwa macho akapata kuona. Sasa William na yeye anasema ya kwamba katika wenye dhambi ndimi mkuu wao. Si tu kwamba alijifunza katika Biblia, hata kama ingawa alijifunza katika Biblia, hata ye mwenyewe aliamini ya kwamba yeye ndiye mwenye dhambi. Mpendwa, nataka nikuambia kwamba jambo ambalo linaweza kusababisha Mungu kukuokoa na kuniokoa ni wakati wewe na mimi tutatambua ya kwamba ni wenye dhambi. Kwa sababu siku moja Yesu akasema ya kwamba mganga ndiye anahitaji daktari. Mwenye dhambi ndiye ataona umuhimu wa kutafuta Mwokozi. Na Mwokozi anawatafuta wale ambao wanamtafuta ili kuokolewa katika dhambi. Na pia anasema ya kwamba Yesu alikuja akamwaga damu, Alikufa kwa ajili ya dhambi zake. Anasema ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa za nani? Zake. Wewe na mimi tunapozungumza, kila mmoja atambue ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zake binafsi. Lakini jambo lingine katika lile fungu la pili anasema jambo la ajabu ya sana ya kwamba ajabu pendo lake lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lindumulo milele, lililonitafuta ingawa sikumpenda. Nakumbuka Yesu akizungumza siku moja katika Injili ya Yohana, akasema ya kwamba si ninyi mlinipenda, ila ni mimi niliwapenda kwanza. Ya kwamba William anasema ajabu pendo lake kuu, pendo lisilo na mwisho. Pendo hili mpendwa ndilo liitwalo kwa lugha ya Kigiriki ama Kiyunani agape. Pendo ambalo halitafuti chochote, yani ya kwamba Mungu anapotupenda si kwamba anatafuta chochote kwetu, tumpe nini? Mara nyingine mwanamke anaweza kupenda mwanaume ili amsaidie, ama mwanamume anaweza kupenda mwanamke kwa sababu ya jambo fulani anahitaji kwake. Si lazima nilitaje, ndio. Lakini unaona anapenda kwa sababu kuna kitu fulani anahitaji. Lakini je, Mungu anapotupenda anahitaji nini? William alitambua ya kwamba ajabu pendo lake kuu lindumulo milele. Pendo la Mungu halipungui, hata kama tu wenye dhambi jinsi gani, bado anatupenda. Ila tu siku moja itafikia ambapo sheria itaamua kuhukumu. Sheria ikihukumu kama mwenye dhambi, ikikupata na hatia itahukumu kufa. Na ndiyo sababu Yesu akaja kabla sheria haijachukua mkondo wake wa kutuhukumu. Sasa angalia, William anasema pendo hilo lilinitafuta ingawa sikumpenda. William alijitambua kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, akajua kwamba pendo hilo la Mungu lilimtafuta hata ingawa hakumpenda. Hata mimi sawasawa na William ninaweza kukiri ya kwamba pendo la Yesu lilinitafuta pale ambapo nilikuwa katika biashara ya miraa. Pendo hilo likanitafuta, likaniita, likanivuta, na pendo hilo hilo likanifanya kuwa mtumishi wake. Mimi si mtumishi kwa sababu ya kutafuta mshahara, ila ni mtumishi kwa sababu pendo la Mungu liliniona na likaniita. Pendo hilo limenidumisha katika utumishi takriban miaka 50. Na hiyo ni neema, si kwa sababu ya vile nilivyo mwema, ila ni kwa sababu ya neema yake. Sasa William alitambua ya kwamba ingawa mimi ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu. Hata nami pia ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu. Hata kama we mbaya, hata kama mimi ni mbaya, Kristo anatosha. Kristo anatosha. Alafu anasema ya kwamba ajabu anajua haja zangu. Ndio, anajua haja zangu, huzuni zangu ni zake. Hebu mpendwa nikwambie, Kristo anajua haja zako. Ingawa anasema katika maandiko, anasema nini katika maandiko? Anasema katika kitabu cha Wafilipi, hata kama anasema katika Wafilipi, William alitambua ya kwamba hata kabla hajasema yeye Yesu anajua. Hebu enda pamoja nami katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi ni ile sura ni ile ya 4, Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4 na mstari ule wa 6 inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Lakini William alitambua ya kwamba Kristo anajua haja zake. Ndio, anasema anajua haja zangu, huzuni zangu ni zake. Na pale kwa Kimiru niliimba, naiye mobatu yakwa amwe na kwithikira ona rĩrĩa kũrĩndwa mbithairwa ndi majega.
Kristo anajua haja zako, anajua haja zangu. Lakini hata kama anasijua, anataka sisi wenyewe, kama vile mtoto aombavyo baba yake kitu, tuonyeshe hitaji. Isiwe ni kwamba anatupa bila sisi kuonyesha hitaji. Ndio, Biblia katika kitabu cha Mathayo inasema ya kwamba hata kabla hatujaomba anajua tunachohitaji. Lakini je, tunyamaze tu bila kusema? Tunyamaze tu bila kuomba? Hapana. Ni vizuri sisi wenyewe tuonyeshe kwamba tunamhitaji. Tuonyeshe kwamba tunahitaji kwake. Na hakika tutakapoonyesha kwamba tunahitaji kwake, hakika Mungu wetu atakutana na haja zetu. Tena William anasema jambo lingine ya kwamba hata katika vita akiwapo salama. Yes, hata katika vita Yesu akiwapo ni salama. Akiwapo ni salama. Ukienda katika YouTube yangu utapata pia nikielezea juu ya mtunzi wa wimbo ambaye alisema ya kwamba kila kitu ni salama. Kila kitu ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni mwangu. Sitaki kuelezea sasa ndivyo, lakini ukienda kwa YouTube yangu tafuta mtunzi wa wimbo ambaye alitunga wimbo huo ambao unasema ya kwamba ni salama rohoni mwangu. Ni ya kwamba Yesu akiwa pamoja na wewe unaweza kupitia hata msituni. Kama mhubiri mwingine alienda mahali fulani kuhubiri, alipoenda hakupokelewa. Lakini watu wale wakamwambia kwamba unaona ile milima, nenda kwenye ile milima, kuna watu huko ambao wanahitaji neno la Mungu. Ndio. Sasa njia ya kuelekea kwenye ule mlima ilikuwa inapitia msituni. Yeye hakuogopa na ulikuwa ni usiku. Alishika njia ambayo ilipitia msituni. Alipotazama nyuma akaona vitu kama taa ndogo. Kumbe yalikuwa ni macho ya simba. Simba wakaja wakamkaribia, wakatembea na yeye kando yake, wakatembea kando yake, wakamsindikiza mpaka kwenye ule mlima. Na kumbe ule mlima kulikuwa na kijiji kina watu wengi sana. Alipofika, simba walimsindikiza kufika kule, wakarudi tena. Kwa nini? Kwa sababu Yesu akiwa nawe mambo yote ni salama. Akiwapo, hata kama kuna vita, hata kama kuna hatari, wewe utakuwa salama. Ndio. Watu wa kijiji kile walipomwona ule mtu, na maana ni masaa ya usiku, wakamuuliza umekujia njia gani? Akasema njia msitu. Wakashangaa ni namna gani amepitia huko na kuna simba wakali ambao hula watu. Kwa mshangao huo akamuita chifu wa kijiji, wakamueleza habari za mtu ambaye amefika usiku akija kuwahubiria na amepitia msituni. Chifu akaja akamuona na akasangazwa ni namna gani mtu huyu amepitia msituni na asiuliwe na simba. Chifu yule aliwaita wanakijiji, mhubiri huyo akawahubiria na wakaamini wakaokoka. William anatambua ya kwamba hata katika vita akiwapo salama. Hii maneno yanatufunza nini? Usiogope. Hata kama nchi yako kuna vita, hata kama uko vitani, iwe wewe ni askari, kama umemwamini Mungu na unasandiki ahadi za Mungu kama William ya kwamba hata katika vita Yesu akiwapo ni salama. Sasa huyo Yesu ndio tunapaswa kumtegemea, na ndio sababu katika Biblia anasema ya kwamba usiogope. Katika Biblia anasema ya kwamba usiogope. Katika kitabu sa Isaia sura ni ile ya 41. Isaia sura ile ya 41, kuna maneno ambayo Isaia hapa anasema. Isaia sura ni ile ya 41 anasema, Isaia ni sura ya 41 anasema nini? 41. Lakini niruhusu niende 43 kabla ya kusoma 41. Inasema lile fungu la kwanza, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharakisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Ndio, anasema usiogope. Kwa hivyo mpendwa, ninaomba ushirikiane pamoja na William, pamoja na mimi kuamini ya kwamba hata katika vita Yesu akiwapo ni salama. Sasa mpendwa, nataka tujiandae tuingie kwenye sehemu ya pili, tuweze kuangalia, je, kuna fungu lolote alisoma katika Biblia likampa mwangaza huu, ama likampa hekima hiyo, ama likamsaidia kuelewa maneno hayo? Je, kuna fungu alisoma katika Biblia? Hilo ndilo nataka tuangalie katika sehemu ya pili. Lakini kabla hatujaenda kwenye sehemu ya pili, nataka tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya msikilizaji mpendwa. Maneno machache ambayo nimeongea ayapokee kama maneno yatokayo kwako. Na maneno hayo ambayo nimeongea, msikilizaji ameyasikia, yaandike ndani ya mawazo yao, ndani ya mawazo yake, ndani ya mawazo ya wote waliosikia, ili waweze kuwa na imani kama ya William, ya kuamini ya kwamba hata kama wao ni wenye dhambi, Yesu alikuja akafa. Ni ya kwamba huyo Yesu upendo wake ni wa ajabu, ni pendo lisilo na mwisho, pendo lililotutafuta wakati ambapo hatukumpenda. Tusaidie kuamini kama William ya kwamba wewe unajua haja zetu, na kwa kuwa unajua haja zetu, tusiogope, tuondolee woga, tupe matumaini na tuamini ya kwamba unajua haja zetu. Sasa tukuwekee mizigo yetu ama tukukabidhi haja zetu, na hakika na wewe umeahidi ya kwamba utatusaidia. Sasa kwa jina la Yesu Baba, kabla sijaingia kwenye sehemu ya pili, ninaomba utayarishe msikilizaji mpendwa, muandae kwa ajili ya neno lako, ili nikiingia sehemu ya pili, neno hilo tutakaliongelea pia liweze kuwa wokovu kwake na kwangu pia. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa, naomba univumilie niweze kuingia sehemu ya pili.